Ukitazama hawa Stade Malien, mechi inayofuata wanacheza na Esperance de Tunis, wapo nyumbani. Wakishinda watakuwa na pointi 11. Sawa sawa. Alafu mnyama Simba yeye mechi yake ya mwisho atamaliza na Stade Malien. Sasa mnyama Simba mfano anakwenda kumtandika Petro de Luanda
Anakuwa na alama ngapi?
4.
Anakuwa na alama 4.
Alafu mechi ya mwisho wanamaliza kati ya Esperance de Tunis na Petro de Luanda. Mechi hiyo ikienda sare.
Yaani we Mkai, sorry.
Yaani hiyo mechi ikienda sare, shughuli ya
Ndio.
Mkai, sorry.
Simba imeisha.
Twende taratibu. Sasa hivi Esperance ana alama ngapi? 6, si ndio?
6.
6.
Ana mechi mbili mkononi. Kwenye hizo mechi mbili wewe unaamini hawezi kupata alama moja?
Atakuwa na 7.
Haya head to head na Simba ambaye yeye anatakiwa kushinda mechi zote mbili ili awe na 7.
Bado inamuondoa yeye. Dhidi ya Petro the same.
Ndio nakuuliza, wewe unaamini kwenye hizo mechi mbili hizo Esperance anahitaji alama moja ziwe 7, si ndio? Stade Malien tumweke pale juu. Sawa? Simba ili apite amebakiza alama 6 na ile moja inakuwa 7. Akifika hizo 7 anafika alama ambazo pengine anaweza akafikia nani? Esperance. Na head to head Simba anakaa nje. Kwa hiyo Simba hana namna yoyote ambayo anaweza akaqualify kwenye hili kundi. Kwa hiyo wapo tu katika kutimiza wajibu tu.
Wajibu wa kucheza.
Kwa hiyo kiufupi hata kama akishinda mechi zake zote.
Mimi nafikiri Mkai tunaumiza tu vichwa.
Mimi nilikuwa, unajua wakati mwingine kuna mashabiki ambao wao wamekata tamaa na wengine wenye matumaini na wengine wapo katikati. Sasa ndio maana tumekuja kuyapiga haya mahesabu vizuri. Na muona pia mkongwe Jemedari Saidi nilikuwa anapiga mahesabu hapa na vijana juu ya mnyama Simba mechi zake mbili ambazo zimesalia, endapo akishinda zote atakuwa na pointi 7. Lakini
Simba kwenye mashindano hayupo tena. Unazungumza kitu gani?
Ndio maana sema hapa tunaumiza vichwa.
Simba ametolewa kwenye mashindano. Simba, there is no way out. Simba anaweza kuendelea kwenye hatua ya robo finali. Simba alishatoka tangu baada ya sare pale. Hakuna namna anavyoweza kuingia hatua inayofuata kwa sababu kuna mtu mmoja na pointi 8 ambazo yeye hawezi kufikia.
Ndio.
Sawa. Kuna mechi ya Esperance de Tunis na wale wanaokwenda kucheza nao wao.
Stade Malien.
Stade Malien.
Petro.
Petro
Sawa. Sababu Stade Malien ana pointi 8 ambazo Simba hata akizaliwa tena hawezi kupata.
hawezi kuzifikia.
Jemedari, mechi inayofuata ni kati ya Stade Malien na Esperance de Tunis.
Twende kidogo kidogo.
Mfano Stade Malien anashinda, atakuwa na pointi 11.
Moja.
Alafu Esperance de Tunis anabaki na pointi zake 6.
Ndio. Aha.
Alafu mechi ya mwisho wanamaliza kati ya Petro de Luanda na Esperance de Tunis. Mfano hii mechi inaenda sare,
Ndio tatizo linapoanzia.
Si ndo anakuwa na alama 7?
anakuwa na 7.
Sasa kwani anakuwa na alama ngapi?
Atakuwa na 7 na Simba naye
Anakuwa na alama 7 tu.
Ngoja, ngoja.
atakuwa na 7.
Twende taratibu.
Head to head na muhukumu Simba sasa.
Sasa iko hivi, haya mashindano yana kanuni.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kanuni inasema mkikutana kwenye alama tunaenda kuangalia mlipokutana nyinyi wawili matokeo yalikuwaje.
Naam.
Esperance ameshinda nyumbani, ametoka sare ugenini, amechukua alama 4.
Basi huo
Sasa wewe unapitia wapi?
Basi huo ndo nini sasa?
Habari ya Simba kwenye mashindano ya CAF Champions League ilishaisha.
naam. Huo ndio ufafanuzi nilikuwa na uhitaji.
Na
Sawa?
Maana tumeutoa.
Yaani
kwani umepewa hapa?
Sisi tulikuwa tunakwambia kwamba wakikutana head to head
Nilikuwa nasumbuliwa sana.
nani anakusumbua?
na nani?
Nikasema leo tulichakate mahesabu kwamba hata
Yaani sasa hivi tukiwa tunaiongelea Simba, tuongelee mambo mengine.
naam.
Nisikilize, Simba wamebakisha, wako mashindanoni, lakini NBC Premier League, CRDB sijui Confederations Cup ndio shughuli wanaohangaikia sasa.
Lakini hizi mechi mbili jemedari.
Na muungano inakuja.
Muungano inakuja.
Hizi mechi mbili zina umuhimu kwao pia. Timu yao sasa ipo sawa sawa, inajiweka sawa.
Umuhimu sio kwenye umuhimu wa Simba ni kuingia kwa final kaka. Shughuli ya hili
Yani
Sio kumaliza ratiba.
habari ilishakwisha.
mimi ninachokimaanisha,
Sio kukamilisha ratiba. Hivi wewe mara ya mwisho kuona Simba wanakamilisha ratiba lini?
ndio maana nakwambiaje?
Katika miaka
Kitambo sana.
Kuhesabu vidole.
5 hii 7, muda mrefu.
Kaka, ukizungumzia mashindano ya kimataifa nchi hii unazungumzia Simba.
Simba ni kweli.
Sawa? Ambao leo wamekufa kifo cha kawaida, hawamo.
Ila Simba msimu huu ametuangusha sana.
Na wamewahi mbona Simba wamewahi kutokea hivi? Kwani na Isongo walikuwa na wewe wakatoka sare, wakaja Taifa wakatoka sare 1-1 wakaondoka.
Jana Galaxy.
Kaondoka ya.
Sio?
Jwaneng Galaxy.
Yaani wakaondoka kabisa mashindanoni. Wakaja kutana Kisanga hapa, Kwenye group stage ya CAF Champions League walishindwa kuingia baada ya kufungwa ugenini na wanaitwaje wale bwana hapo, walishinda wakaja hapa
Jwaneng Galaxy.
Jane walikuja
Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
kushinda.
Simba wakatoka tena, walifungwa na watu ambao walienda kwenye group stage wakafungwa mechi zote kama
Zote.
Ni kweli.
walivyofungwa na Mungo.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa kaka? Kwa it's no shame kuwaambia Simba kama wametoka.
Awamu.
Wamewahi kukutwa na hii kadhia.
Ya kutokuingia kabisa makundi.
Yani nachokima.
Hawakuwahi kuingia kabisa. Baada ya kuingia mara ya kwanza msimu uliofuata hawakuingia kabisa.
Na kuelewa nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba ile timu haipo sawa sawa.
Sawa?
Kwa hiyo hizi mechi wanatumia sehemu ya maandalizi.
Watakuja kucheza ligi, watapata utahuo sawa sawa, wataupata kwenye ligi.
Wana mechi karibu 10 na ngapi za kuja kutwanga huko.
Sawa, yani hizi mechi mbili ndo ni sehemu ya maandalizi kurudi kwenye ligi jemedari.
Hawaziwezi kuwasaidia chochote bana, wao watakuja hapa kwenye ligi, watapambana kwenye ligi.
Kuna muda unajua tunatafakari.
Afu as long as kwenye kupata hela, anayekuwa wanne na anayekuwa watatu hela zinalingana.
Okay, sawa. Jemedari.
Unapata hela ile kwa sababu hauwezi kuwa wa pili. Sasa unapata tabia nini?
Mzigo anapata.
Anayepata wanne na anayepata watatu hela zinalingana.
Huko na penye pagumu wanaporudi.
Wapi?
Si huko.
Huko tutakuja huko kwenye ligi
Wapi huko sasa?
Anazungumza kwenye ligi huyo.
kuu.
Kwenye ligi pagumu kwa sababu ligi ina mtawala.
Kuna mtu amejenga kiota pale.
Siku nyingi wewe unatakiwa upambane.
Haya maisha ni ya kibepari jemedari.
Sasa
Ligi tayari ina mtawala wake.
haya yote jemedari,
Naam.
Mtaala lazima umuue.
mfano hizi mechi mbili zilizosalia, Simba hawashindi mechi yoyote.
Mifano ni mingi leo.
Ndio.
Kwenye kundi wanamaliza na pointi moja.
Ndio.
Si alama hizo.
Nani wa kubeba hizi lawama?
Si Simba.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Nani tumbebeshe lawama?
Simba.
Tumbebeshe lawama viongozi wa Simba, benchi la ufundi ama wachezaji?
Viongozi sasa hapo tena tutakuwa kama tunawaonea.
Sasa viongozi wana shida gani?
Yaani hiyo ni biashara ya timu na benchi lake.
Sababu shughuli ya viongozi iko kwenye utawala.
Naam.
Utawala wanaleta kazi yao ni kuajiri benchi la ufundi zuri, linafanya kazi, watu wanaajiriwa hapa wazuri, wamefanya kazi, wanajulikana, wasifu wao mkubwa. Haya, wachezaji wanasumbua, uza wachezaji, nunua wengine, wamekuja, wasifu mzuri, kila mtu anaona hawa wachezaji wana kiwango kizuri, wanacheza mechi kwa dakika 45 100% wanaongoza, wanakuja wanapoteza. Kiongozi ana shida gani?
Yaani ukiwaza unazungumza viongozi, timu inasafiri.
Yaani kiongozi shida yake ni afanyeje?
Yaani timu ingekuwa isafiri tungekuwa tunasema.
Wanalipwa mshahara, wanalipwa posho, wanasafiri, wana uniform, they get everything, allowance wanapata. Shida ya kiongozi?
Lakini hivi vitatu
Lakini kufikia hapa jemedari, yani hapa Simba alipofikia, uongozi pia umechangia.
Yes.
Yani hapa alipofikia kwenye hii hali uongozi umechangia.
Kwa namna gani? Kwa namna gani? Hebu na mimi nataka nijifunze kwa namna gani?
Jambo la kwanza, mimi naamini Simba imeathirika zaidi na kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao.
Kivipi yani?
Kuna kusajili, jambo la kwanza, lakini jambo la pili, mabadiliko pia kwenye benchi la ufundi ni kitu ambacho kimeiathiri timu kwa asilimia kubwa sana.
kwa maana kwenye kusajili
How? Nisaidie na mimi.
Mfano,
Tuanze na mwalimu ambaye msimu uliopita aliwafikisha kwenye fainali.
ambaye ni Fadlu.
ndo nataka nianzie hapo.
Ndio si ndio msingi? Tuanzie hapo.
Yeah.
Naam.
Simba
Alafu tuone makosa ya viongozi.
Ndio.
taarifa zilikuwa zinasema kwamba Fadlu alihusika kwa asilimia kubwa kusajili wachezaji ambao walisajiliwa na Simba kwa msimu huu.
Ndio.
Unanielewa? Na mimi binafsi nachoamini, mpaka mwalimu, of course kuhusika kwa mwalimu kwenye usajili ni jambo la kawaida. Japokuwa kwetu hapa mara nyingine inakuwaga ni ugumu. Unanielewa? Lakini Fadlu kuhusika kwenye usajili kwa wachezaji wengi vile, maana yake tayari alikuwa na mlengo wa kwamba anaendelea kusalia ndani ya club.
Ndio.
Lakini dakika za mwisho kabisa mwalimu akaondoka ndani ya taasisi. Na
Aliondokaje?
watu walikuwa wengi, sababu hazikuwa wazi.
Sababu.
Taarifa iliyotoka ni kwamba ilikuwa ni makubaliano ya pande zote mbili.
Kwamba na kocha alipata ofa kubwa zaidi.
Alipata ofa kubwa zaidi. Lakini mimi ninachokifahamu Ashraf, mwalimu umehusika katika kusajili, maana tayari una mchoro wa nini ambacho kinaenda kufanyika kwenye timu. Na kwa kile ambacho Fadlu alikifanya, alikuwa na, lazima uwe nayo matarajio kwamba inawezekana kuna watu mimi wakawa wananiangalia sasa hivi sokoni. So mimi naamini dhamira ya Fadlu ilikuwa ni kubaki ndani ya Simba.
Yeah.
Lakini kuna vitu vile havikuwa sawa sawa
Ambavyo ni nini?
ambavyo ni sehemu, mimi taarifa nilizozipata ni kwamba
Sema hizo taarifa ili tujue, ili tuone viongozi makosa yao nini.
kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa na interfere maamuzi ya kocha Fadlu. Walikuwa wanaingilia maamuzi ya mwalimu kiutendaji.
How, like how? Utendaji maana yake nini? Kupanga listi, Kusema huyu asajiliwe, huyu asisajiliwe au
Sakata ilianzia kwenye usajili kwa sababu kwenye hizi issue za usajili kuna viongozi wananufaika na hizi sajili ambazo zinafanyika.
Bana, sikiliza bwana Magunga bana. Kwenye swala la Fadlu, viongozi wa Simba hawana shida yoyote. Ni swala la ubinafsi la mtu. Umeoa?
Mimi sijaoa.
Umewahi kuwa na mwanamke? A girlfriend?
Nimewahi kuwa naye.
Anaweza akakutana na mtu hapo mtaani akamwambia unapata tabu ya nini? Unapata yule anakaa kuto kucha anapiga makelele.
Lakini Fadlu alikuwa hapati tabu, alikuwa anapata tabu gani? Simba jemedali.
Wewe ulikuwa unaishi na Fadlu?
Yaani
Zisikilize ninachokuambia, una mwanamke huyo uliokuwa naye, unaweza akakutana na mtu hapo nje akamwambia wewe unasubiri yule mpaka alipwe mshahara, anahangaika hangaika kuwasema watu kule, unapoteza muda.
naye.
Ndio.
Kaa hapa. Kesho akaja kukwambia bana, mimi na wewe tumemaliza. Makosa yako hapo.
Kwamba mimi naomba nikuulize kitu. Kwamba mpaka anafikia hatua ya mwisho kabisa kuhusika kwenye kusajili before mwanzo kabisa, Fadlu naamini alikuwa hajapata ofa yoyote nzuri.
Magunga, nimekuuliza kitu ambacho si kama kimewahi kutokea kwenye mahusiano yako ya kuishi na wanawake. Umewahi kuachwa, yani mwanamke akaamua kwamba mimi wewe sikutaki?
Jemedali utaniliza mimi shai kunikuta hiyo.
Limewahi kukuta hilo jambo? Wewe unaamini nimefanya kila kitu, akaja tu akasema bana, sikiliza, mimi na wewe
Shughuli imeisha hii.
Mimi siamini kama Fadlu aliondoka kwa sababu ya ofa.
nijibu nachokuuliza. Mimi hatujafika kwa Fadlu. Umewahi kuwa kwenye mahusiano
Mpaka
Mimi nimekujibu
akaja mtu
chumba
nimewahi.
akasema bana, sikiliza bana, mimi na wewe tumemaliza. Yaani wewe achiwa side, unaona mimi nimefanya kila.
kitu
Kila kitu kwa uwezo wangu.
Na ukitaka kujua yule mwalimu alikuwa na nia yake, mwalimu anataka kuwaacha watu walipofika kituo cha kwanza mji wa walienda kucheza wapi hivi siku zile?
Walienda kucheza Gaborone, Botswana.
Sasa
Botswana.
Gaborone, lakini wakatoka pale wakaenda kucheza mji mwingine mechi.
Yes.
Wakiwa Gaborone mwalimu anataka kusafiri
Kwenda wapi?
kwenye ule mji uliocheza mechi.
Kulikuwa kuna sababu jemedari. Yaani ilitokea tu kwa sababu ya ofa.
Sababu ni kwamba yeye ana ofa, alikuwa na ofa nzuri nyingi brother. Wakati mwingine unajua Fadlu alikuwa mwalimu msaidizi kabla hajaja hapa.
Yes.
Si ndio? Hapa tumeshatumika sisi kama sehemu ya kupandisha value za watu. Akaja hapa akawa head coach, akafanya vizuri, watu wakafika kwenye ofa nzuri. Sisi hatujawa na uchumi wa kushindana na timu za Afrika Kaskazini. Hatuna. Sio Simba, sizungumzii Simba. Once nilisikiliza Pitso Mosimane akiwa bingwa wa CAF Champions League. Anasema wakati huo na Mamelodi Sundowns, anasema wao sisi kusini mwa jangwa la Sahara bado hatuna muscles za kushindana na watu wa kaskazini, ila tumeanza kidogo kidogo kujifunza by then namna ya kupambana nao, kwa sababu ili ushindane nao unatakiwa uwe na bajeti nzuri. Na anasema bajeti zetu, bajeti zao wao sorry, ni 10 times ya bajeti zetu. Na siku zote kile bajeti yako ndo itakupa wachezaji wazuri, itakupa strongness ya timu yako, kila kitu. Sawa? Sasa leo hivi bajeti ya Raja na bajeti ya Simba ni tofauti. Mazingira tu ya kuishi peke yake Morocco na Tanzania ni tofauti.
Tofauti.
Unanielewa? Na hawa watu sio Mtanzania mwenzio. Hajazaliwa Chikongora Mtwara, hajazaliwa sijui wapi, yeye kaja zake hapa na kuja kutafuta maisha. Is a professional, anapata more life kuliko ni kile anachokipata hapa. Wewe feeling uliokuwa nayo kwa sababu unaona kwa level yako, kwa standard, mbona amepewa kila kitu, lakini hiyo sio demand yake. Alikuja katika level hiyo kwa sababu ya wakati huo anaonyeshwa kitu kizuri zaidi. Ndio maana nilikupa mfano wa mwanamke.
Yaani kwenye hilo eneo mkali.
Sasa kosa la huyu binadamu aliyekutengenezea haya mazingira ni yapi?
Yaani mimi bado siungani na wewe kwa sababu yaani mwalimu anaweza akaletewa ofa. Tumeshuhudia walimu, kuna baadhi mimi walimu nimeshuhudia kabisa kwamba mtu analetewa ofa kubwa, yupo kwenye klabu ndogo, analetewa ofa na klabu kubwa na bado anakuwa na commitment kwenye ile klabu ndogo kwa sababu tayari kuna sehemu ya mradi yeye alikuwa sehemu ya source ama chanzo cha huo mradi kuanza.
Kwa hiyo wewe hujawahi kuona kwamba mwalimu anaweza akaja akapewa ofa kubwa na akaondoka kwenye maisha yake?
Imeitokea, lakini kama no.
Sasa usichokiamini ni nini hapo?
Mbona nasema kwamba ishaitokea pia kwa walimu baadhi ambao mfano hata Fabregas Alifuata hata na Inter, yupo Como. Inter ni klabu kubwa, lakini amebaki pale.
Sasa kwenye hoja hiyo
Sasa Magunga.
Yaani mimi ninachoamini kuna sababu, yani zipo sababu ambazo zilipokea Fadlu mpaka kukubaliana na hiyo ofa.
Magunga. Magunga. Magunga, Magunga.
Iko hivi hivi.
Magunga. Sisi tumekubaliana kwamba wewe umewahi kuachwa.
ndio.
Na wapo wanawake wanatongozwa na wakasema mimi nabaki na mtu wangu huyu huyu mwenye maisha magumu.
Yaani hiyo ni mfano ambao unautoa.
Hiyo ni decision ya mtu tu.
Okay, Jemedari.
Ndio maana nasema kwa mfano ambao unautoa.
Pengine kwa anachokizungumza Magunga, taarifa ambazo tuliwahi kuzisikia pengine unaweza ukafanya clarification kwamba kuna kipindi wakati msimu ukiwa unaenda kutamatika, mechi ya mwisho ile, Fadlu alizungumza kwamba nitaenda kukaa na uongozi niwaambie mimi nawaza nini kuhusiana na timu kutokana na kilichotokea huu msimu kuelekea msimu unaofuata. Tukikubaliana na viongozi tuone tunatokaje hapa kwenda kwenye hatua inayofuata. Na moja kati ya vitu ambavyo mwalimu alidemand ni pamoja na X factor. Alikuwa anasema kwamba kwenye timu yake anakosekana mchezaji ambaye ni X factor. Kwa hiyo akaomba uongozi pia kumpata mchezaji wa namna hiyo ambaye anaweza kaamua mechi. Unanifahamu?
Yeah.
Lakini inavyoonyesha kwamba katika kufanya usajili,
Mchezaji anaweza kuamua mechi, huyo X factor anakuwaje?
yes, ninachozungumza kila timu kunakuwa na mchezaji ambaye daraja lake linakuwa la juu. Wote hatufanani uwezo. Unanielewa?
Alimtaja nani kwa mfano?
Alimtaja nani? Niliwahi kusikia taarifa kama Faisal pia aliwahi kudemand mchezaji wa namna hiyo ambaye ilikuwa ni ngumu pia kumpata.
Kwa nini ngumu kumpata?
Huwezi kulaumu. Kwa sababu Azam wenyewe pia walikuwa
Ana mkataba na timu yake.
wametengeneza mazingira magumu ya kumwachia huyo mchezaji, kwa sababu kwenye project yao Azam wanaamini kwamba Faisal anatakiwa kuwepo. Kwa hiyo wanamlinda kwa gharama yoyote ile.
Okay, maana yake ni kwamba Faisal ana buyout clause ambavyo vyote vile kwa namna Azam walivyompata, buyout clause lazima iwe kubwa.
Yes. Yes. Yeah.
Sawa? Huo ukubwa ndio maana nimekuja nawaambia mwanzo bajeti za hivi vilabu. Unajua Azam kwa mfano wanaweza kusajili mchezaji kwa bei rahisi tu. Alafu akamweka, ukitaka kumnunua dola milioni 2.
Yeah.
Sio realistic, lakini they're trying to protect it.
Yeah.
Sawa?
Lakini
Wewe kwa uwezo wako hakuna timu nchini inaweza kununua mchezaji kwa dola milioni 2.
yeah.
Yeah.
Lakini
Haipo, lakini hawa watu wameamua kuprotect. Na wewe let's say Fadlu ndio unamtaka huyo. I can't buy. Sawa? Lakini nimeweza kununulia watu wako wengine wote ulio wataka.
Uliwataka.
What is my mistake?
Yes, kwa ndio nilikuwa nataka nimalizie kwenye hii hoja ambayo Magunga ameshikilia. Kwa hiyo baada ya kuona kocha hajapata mchezaji ambaye alikuwa anamtaka, amepata wengine, lakini alikuwa anaamini kwamba si ndio nimekwambia mchezaji mwenye kaliba kama ya Faisal ambaye amekosekana.
Ambaye exactly ni nani? Ili tumjue. Sawa, alimtaja kwamba bwana mimi namtaka Magunga. Ili tujue kwamba huyu Magunga alikuwa anapatikana kirahisi kiasi gani au alikuwa ngumu kumpata.
Ndo si ndio nimemtaja Faisal ambaye ilishindikana. Kwa hiyo manake alikuwa anatafuta mbadala wa Faisal.
Haendelea na hoja yako.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba amekosekana kupatikana huyo mchezaji, yeye akaona, kwa taarifa ambazo mimi nimezipata pia jemedali, kwamba akaona malengo ambayo mmeniwekea na sehemu ambapo tulipo sasa hivi kuna aina ya mchezaji ambaye alikuwa anamtaka imeshindikana, na nimepata ofa nyingine kuliko hapa, siwezi kuendelea na hii project kwa sababu nitakuja kufeli, sijapata vitendea kazi ambavyo mimi nilikuwa naamini. Ndio maana pengine Magunga anazungumza kwamba uongozi pia nao ulishindwa kumfanikishia kile ambacho yeye alikuwa anaamini kupata.
Mchezaji mmoja.
Chaguo moja ilikuwa ni Faisal, lakini replacement yake baada ya kumkosa huyo ndo hakuja yule, hakupatikana yule ambaye yeye alikuwa anamtaka mwingine ambaye ni tofauti na Faisal.
Wewe umeniambia kwamba umewahi kuachwa. Si ndio?
Ndio mimi nimewahi kuachwa.
Si ndio?
Sinazungumza hiki ambacho Magunga anakizungumza, kwa najaribu.
Waswahili wanasema kamba inakatikia pabovu. Sawa? Wewe na mimi tumeishi vizuri.
Yeah.
Si ndio? Muda wetu wote huu. Lakini wewe una ofa yako nyuma. And when you look at it, unaona kabisa kwamba hii na Uchi anacholipa huyu jamaa sicho. Lakini naondokaje katika mahusiano haya ambayo ni standard yake, wewe uliridhika, unaondokaje? You have to look for a reason.
Okay.
Si ndio? Hauwezi tu kuondoka hivi hivi, kuna mahusiano, kuna maisha baada ya hapa.
Na jemedari.
Sawa? Kwa hiyo itatafutwa sababu itakayomfanya mtu kuondoka. Haiwezi ikawa ndio sababu ya kukulaumia wewe. Kwa hiyo sababu ya kumkosa Faisal kwangu mimi it's not
No.
Yaani kwa namna
strong reason eti mwalimu anaondoka kwa sababu amefanya, tulikuwa tunaambiwa hapa usajili wote amefanya
yeah.
Fadlu.
mwalimu, si ndio? Kwa sababu kwanza kwangu mimi yule mwalimu hakuwa muungwana kwa viongozi wake.
Kwa nini?
Yeye kwa mara ya kwanza mimi niwaambie, Simba haijawahi kufanya usajili amefanya na Fadlu.
Fadlu.
Kila kitu alisimamia Fadlu. Kila uliyemuona alikuja. Ndio maana mchezaji mwingine mara huyu mbona sikumtaka, akaenda sio mazoezini akaondoshwa. You remember your situation?
Milambo
Kwa sababu mimi huyu sio niliyemtaka. Sawa? And it was a mistake hata kwa upande wa viongozi. Mimi labda mtu angeniambia hivyo kwa sababu Ni timu ya Simba au ya viongozi au ya wanachama, sio ya timu ya mwalimu.
Kwa hiyo
Lazima kuwe na interference dunia nzima kwa sababu ya interest ya klabu.
kwa maelezo hayo jemedari, anguko la Simba lilianzia kwa kocha Fadlu.
Sure, 100%.
Baada
Walishindwa kumbakisha, sio
Kwa sababu baada ya pale Simba hawakujiandaa. Mwalimu gani?
na maisha baada ya Fadlu.
Yes, kwa sababu unajua they trusted the guy. Na waliona project kwenye Confederation. Wakaona huyu tukimpa uwezo wa kusajili, na ndio sababu kubwa iliyomfanya apewe kila kitu, asajili ye mwenyewe wachezaji, kila uliyemuona mwalimu alisema yes.
Yeah. Yeah.
Aliposema no, hakuna mchezaji aliyesajiliwa. Mimi kuna baadhi ya wachezaji wa ndani nimehusika kuwapeleka tena kwa tajiri, na akasema yes, no, no.
Utanikumbusha Hivi utawala wa mwenyekiti wa bodi, utanikumbusha jemedari.
Yeah.
Fadlu alikuwa chini ya utawala wa mwenyekiti wa bodi alikuwa nani? Try again. Si ndio? Ama
Wakati anaingia pale mwanzo, si kabla
Magori si ameingia mwaka huu?
Magoli pia alikuwepo mwaka huu. Wakati Fadlu yupo, si Magoli alikuwepo?
Lakini
Mwaka huu, mwaka jana.
No, alikuwa kiongozi.
hakuwa mwenyekiti wa bodi.
Wakati anaondoka kule Magoli mwenyekiti, wakati anaondoka Fadlu.
Sasa huoni kwamba pengine haya mabadiliko ya uongozi haya, pengine Fadlu alikuwa na imani na try again, na hiyo taarifa nimeipata.
Nikwambia kitu, Fadlu wala hakuwa na no. Ondoka huko kabla ya Magoli.
Ndio.
Aliyetoka kabla ya Magoli alikuwa mwenyewe, si alisharudi Mohamed.
Ndio.
Sasa alikuwa tajiri mwenyewe.
Ni kweli, ni kweli.
Alivyoondoka Trageni akaja tajiri mwenyewe. Tajiri amekaa ameamua kumleta Magoli, na communication ya Fadlu ilikuwa moja kwa moja na tajiri.
Lakini jemedari,
Na alikuwa anakwenda Dubai. Tajiri si anaishi Dubai.
Kwa hiyo kama huyo X factor hajapatikana, kikwazo cha kwanza ni Mo Dewji.
mimi ninachotaka kuzungumzia ni kwamba Mkai.
Si hakuwa na mawasiliano na moja kwa moja na Fadlu?
Sasa Mkai,
Nisikilize bwana Mkai.
Na.
Hawa walimu nimemzungumzia Piso South Africa kama yeye. Sawa? Hawa walimu wanajua uchumi wa nchi zetu. Sawa? They are from South Africa, wanajua uchumi wa South Africa. Wakienda Afrika Kaskazini wanajua uchumi wa Afrika Kaskazini. Wakija kwenye nchi zetu wanajua uchumi wetu, wanajua standard yetu ya maisha. Sawa? Mtu anapoamua kukufanyia uhuni anafanya tu. Usitaki uniambie kwamba Steve Barker anajua, yani hajui chochote, amekuja hapa sasa hivi ndo anaanza kujifunza kuhusu Tanzania. Uongo.
Anajua.
Anajua uwezo wetu, anajua tunachoweza kukifanya na ambacho hatuwezi. Ndio maana hata aina ya wachezaji atakaopendekeza wataendana na capacity yako ya kununua. Anajua hao wanaweza kununua hiki, hiki hawezi kununua.
Kwa sababu
Kwani unafikiri Fadlu hakuwa na wachezaji wazuri kutoka South Africa?
Jemedari umetoka.
Pale amleta Deroch.
hii hoja jemedari, hii hoja kwamba Simba wanahitaji ubongo mpya, Simba wanahitaji viongozi wenye ubongo mpya inazungumzwa kwelikweli, lakini kwa msimu huu lazima tuangalie kwamba anguko la Simba lilianzia kwa kocha Fadlu kuondoka
Anajua this is your standard. Yes.
Na Simba kwani Simba yuko kwenye
Yaani mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba jemedari amezungumzia issue ya mahusiano hapa.
I agree with you.
Kwamba
kwenye Champions League. Ndio Simba feli,
makazini kuna mahusiano.
Simba wamefeli, yes.
Fadlu alipofikia
ndio.
Big time tena.
pale, umesikia Mkai? Fadlu alipokuwa amefikia pale mpaka watu wamempa hiyo room ya kwamba bwana utafanya maamuzi ya mwisho kwenye sajili ambazo tunazifanya hapa. Maana yake watu walikuwa na uhusiano mzuri kiutendaji. Unanielewa? Alafu haiwezekani hata kama kuna ofa kubwa imekuja, yaani yule mtu lazima kwanza azingatie kwamba huu mradi na uacha hapa, mimi ndo sehemu ama ni mtu ambaye nimehusika kwa asilimia kubwa kuleta wachezaji hapa. Na kinachotokea sasa hivi, karibia wachezaji wote ambao walihusika kuwaleta wanaondoka ndani ya timu.
Sasa kwa mfano huu nataka niwasaidie kitu kimoja.
Sasa no.
Nataka niwasaidie kitu kimoja.
Okay.
Na huu mfano tutatoa tu kwa mazingira ya kazi yetu. Mimi huko nilikopita huko sehemu mbalimbali, niliwahi kumleta kijana, nikamuelekeza kazi, nikamfundisha kila kitu.
Yeah.
Lakini baadaye yule mtu alinigeuka.
Mimi
Sasa
Kwa hiyo maana yake
nataka niwaambie kitu kimoja.
Yaani mimi Mkai bado mnashindwa
nini?
Unajua
Maana yake ni nini?
kunishawishi.
naomba dakika sekunde moja.
Fadlu pamoja kwamba alipewa imani na viongozi wa Simba, lakini yule ni binadamu.
takes himself. Yeye mwenyewe.
Walishindwa kumbakisha bwana.
Mimi
Kwa nini?
Sio kwa sababu ya ofa tu. Kuna mambo yalitokea.
Yapi?
Magunga.
Mimi si zamani nimekwambia kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanamthreat mwalimu kwenye maamuzi.
Hayo unayasema tu. Magunga, huwezi kuthibitisha hilo jambo.
Mimi kwenye yes, mimi kwenye
Siwezi kudhibitisha lakini ushahidi ninao.
jamani, okay.
Sasa kama huwezi kama una ushahidi thibitisha. Maana sasa kama una ushahidi si.
Ndio nimesema
Sasa
kwamba
huyo kiongozi mimi siwezi kumtaja.
Aha, wewe ulikuwa unataka kumalizia hoja yako.
Sasa hizo stories za mtaani.
yes, nilikuwa nataka nimalizie kitu kimoja.
Sio stori za mtaani.
Sawa eh?
Sikilizeni basi.
Anachozungumza Magunga kwamba walishindwa kumbakisha ni kwamba Fadlu hawezi kubaki kwa sababu kaanzisha project Iko ni kitu kigumu kidogo. Kwa sababu yule unajua yule ni mfanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Yule ni kocha ambaye anatafuta maisha popote pale, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu ile Simba ile sio ya baba yake. Yaani kwamba imekuja ofa kubwa mimi niendelee kwa sababu nilianzisha project. Sehemu pekee ambayo naelewa kwamba Fred ukawafilisha ni kwamba alisajili wachezaji wengi kwa makubaliano na timu kwamba tulipoishia msimu uliopita tunahitaji wachezaji hawa, tutakuletea kwa ajili ya msimu unaofuata ili tufanye vizuri zaidi. Wakamfanyia vile kwa sababu walishamwamini kama msimu wako wa kwanza tu uliweza kutufikisha kwenye hatua ya finali kwenye CAF Confederation, wakati ambao hata tulipokuwa na makocha ambao walifanya vizuri zaidi kuliko yeye pengine kipindi hiko, na tulikuwa na wachezaji wengi ambao ni bora, hatukufika huko. Wewe msimu wako wa kwanza umetufikisha hapa, tunatengeneza imani ya kukuamini kwamba tukikupa wachezaji unaowataka msimu unaofuata unaweza ukafanya vizuri zaidi. Sasa kasajili wachezaji, anzeni imekuja ofa kubwa. Hapa ndo alivyokuja kuwaangusha viongozi wa Simba. Lakini yeye kuendelea kubaki kwa sababu alianzisha project ni kitu kigumu. Yaani wewe leo hapa inaweza ikaja ofa kubwa. Wewe si ulikuwepo wakati media inaanzisha hapa? Ulikuwepo. Wewe kija ofa kubwa hapo utaendelea kubaki kwa sababu tu.
Yaani Ashraf, mimi bado siungani na wewe kwa
Ngoja mimi niseme kitu kimoja.
Okay.
sababu mimi naweza naomba
Okay. Sawa.
Naweza kuchangia kidogo.
nimalizie hapa. Siungani na wewe pia kwa sababu yani kuna viashiria vingi vinaonyesha uongozi wa Simba umefanya makosa kwa asilimia kubwa. Kitu kingine ambacho naweza nikakwambia, nimewahi uliza hapa. Simba alienda kumpa ajira Pantev. Alafu baada ya muda mchache tu, kama baada ya michezo miwili mitatu, wakamuondosha.
Wanamfukuza.
Hiyo ni sehemu ya mistake nyingine ambayo aliifanya, na nilimuoji mimi, tulimpigia simu hapa Hamid, nikamwambia hivi, wewe ni sehemu ni msemaji wa klabu. Una zipi sababu ambazo ziliwapelekea nyie kumpa kazi huyu mtu na nini kimewafanya mmuondoe ndani ya muda mchache?
Sawa, sasa hiyo ni kesi nyingine. Kwenye kesi iliyopo hii.
Subiri nimalizie.
Ngoja wewe mwacha, mpe time.
Unanielewa? Hiyo ni sehemu nyingine. Mfano mwingine, ukimchukua Ahoua, Ateba na Mukwala, namba zao msimu uliopita walichangia zaidi ya magoli 50 plus wote watatu.
Sahihi.
Unanielewa? Msimu mpya umeanza, unaenda kuwaachia wachezaji wote watatu. Of course ofa zimekuja, lakini kwa klabu kama Simba wana hiyo nafasi pia ya kubakiza baadhi ya wachezaji. Unanielewa? Sasa hivi Simba timu imeanza upya. Fadlu wakati siku ya Simba Day mimi nilichomsikia alisema msimu uliopita wanatengeneza msingi, msimu huu ni msimu ambao wanaenda kutafuta nini?
Na kombe.
Mataji. Hii Simba imeanza upya. Huyu kocha ni mpya, unanielewa? Siku mwalimu akiondoka akija mwalimu mwingine, Simba itaanza upya tena. Yaani hawana dira maalum.
Okay. Sawa sawa.
Mkai, sorry.
No, no, no.
Naomba niongee kitu kimoja.
Sawa, sawa.
Ndugu zangu, unajua sisi kuna maisha tumeishi tukiwa kwenye nchi yetu.
Yeah.
Sisi ni wajamaa. Sio? Kuna aina ya maisha sisi tunaishi kwa sababu ya ujamaa wetu. Sawa? Kuna mtu mmoja hapa siku moja alitoa story pale kwenye kibanda tumekaa. Alikuwa anaendesha taxi. Akamchukua mzungu kutoka airport, akaja naye sehemu huku Kumikocheni. Wakawa wanamsubiri mtu wake ambaye alikuwa anamsubiri, hajampata, sijui mpaka alipokuja kumpata ilikuwa alfajiri.
Yeah. Yeah.
Wakati wanasubiri pale hotelini kulikuwa na sehemu ya kupata staftahi na nini na nini, wakaenda kula pamoja. Tena jamaa akamwambia kula, akala. Walipomaliza zikaja bili. Ilivyokuja bili, mzungu akamwambia yule jamaa alipe bili yake na yeye alipe ya kwake.
Bilia.
Jamaa alipokuwa anatusimulia hapa nje, alikuwa anatusimulia katika mazingira ya kwamba anaona huyu jamaa vipi? Mimi nimemtoa kule, nimemleta hapa, ameniruhusu nile, halafu natakiwaje kujilipia? Akamwambia hapa kuna kula kwa huduma yako mwenyewe. Hayo ndo maisha ya kibepari.
Yeah.
Umeelewa? Sisi ungekaa naye yule mtu pale Vertex, unajua amenileta asubuhi, sio ameenda nini, maisha yetu ya kijamaa, anyway, bili shilingi ngapi nitalipa mimi?
Yeah.
Mabepari hawafanyi namna hiyo. Sawa? Sisi tuna aina yetu ya maisha na watu wengine wana aina yao ya maisha waliokulia. Sawa? Hayuko kwa ajili ya ujamaa wako wewe. Alafu sisi tunavyo value Simba na Yanga sivyo wanavyo value wachezaji na makocha wa nje. Ni tofauti kabisa.
Yeah.
Sisi tunazichukulia Simba na Yanga kama mio, kama ndo dini zetu. Lakini wenzetu wanakuja kazini tu. They are looking for money. Uliwahi kumsikia Mayele siku moja anasema ikija offer mimi nitaondoka, aliojiwa.
Ni kweli.
Akasema mimi natafuta pesa.
Pesa.
Alafu akawahi kusema kwamba yeye ni mshabiki wa timu gani? Akaitaja timu ya kwao, AS Vita. Sawa? Hivi vitu lazima vituingie kwenye akili yetu. Natoa mfano mmoja wa mwisho.
Wa mwisho.
Naam.
Juma Kaseja wote mnamjua.
Ya, Kaseja.
Alikuwa goalkeeper namba 1 wa Simba bora na kila kitu.
Tanzania 1.
Lakini unajua the story behind kuondoka kwake Simba kwenda Young Africa. Wakati wa Manji, Manji kamuita, kampa ofa.
Ya, ni kweli.
By then dola 30,000 hauwezi kununuliwa mchezaji. Akaonyeshwa dola 30,000, akarudi kwa watu wake. Simba wakati huo dola 30,000 anakupa nani? Wakamwambia bwana, kama hiyo ndo hela, nenda.
Nenda.
Aka crossover. Sawa. The same happened kwa Mrisho Ngassa.
Ya, kwenda Azam.
Kwenda Azam.
Unaelewa? Kwa sababu watu wanaangalia, tunaweza hiyo kitu sisi. Lakini mtu amekuja mpaka hapa anakuambia this is what I'm going to get. Na wewe huwezi, na huwezi kumfanyia hinda kwamba bwana sasa au mazingira yanaruhusu mtu kuondoka. You can't stand katikati. Kwa hivi vitu vinatokea, hawa watu wanatafuta maisha, wanatafuta pesa.
No.
Okay, sasa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.